Hapo jana imefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuichapa magoli 3-1 klabu ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Kumbuka mchezo wa kwanza Simba aliweza kutoka suluhu ya kutofungana kule nchini Libya, lakini mchezo wa jana ulikuwa ni marudiano na Simba imefanikiwa kushinda nyumbani kwa jumla ya magoli 3-1. Ateba akiingia kambani, Barua lakini pia na Kibu Dennis. Mara baada ya mchezo kutamatika, msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ali alizungumza juu ya mchezo ulivyokwenda, lakini pia naye Ateba aliweza kuzungumza kwa kufanikiwa kufunga goli katika mchezo wa jana. Barua pia naye ameweza kuzungumza, maana ni goli lake la kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa shirikisho.
Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru viongozi wetu wote, lakini vile vile tunawashukuru mashabiki na kuwapongeza wachezaji wetu kwa kutuheshimisha, kutupeleka hatua ya makundi. Kwa sasa tunasubiri draw ifanyike, tuwajue wapinzani wetu, na baada hapo twende tukatengeneze mipango ya kucheza hatua ya makundi ya kombe.
Ya, nadhani mwalimu ana kitu kikubwa sana ambacho wachezaji wengi wanahitaji kujifunza. Anaweza kumwandaa mchezaji vizuri na akafanya kile ambacho.
I'm very happy. I'm very happy to win this game. We go to the group stage. It's a big work of the team. It's a big work of all our fans. We are very, very, very. We are very happy. I don't know why. I don't have a.
Kwa wingi na kuweza kuja kutushangilia, kutupa sapoti. Binafsi nimeweza kuwashukuru sana, na mimi naombeni tu wawe pamoja na sisi, watuamini sisi ndo wachezaji wa Simba na tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya makubwa zaidi kwa kuwapa furaha washabiki zetu. Mimi ile goli sidhani kama naweza nikalielezea sana, ila niseme tu nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu tu goli limeingia hivyo. Basi yani mimi nashukuru Mungu tu kwamba nimescore mwanzo mzuri.
Hili limeshapita, tunaenda makundi sasa. Tuzungumze na mashabiki wetu kuelekea kwenye hatua ya makundi ya michuano hii.
Niweze kumshukuru Mungu kwanza kwa kuweza kuingia makundi na haikuwa rahisi. Ukiangalia kweli timu ambayo tulikuwa tunacheza nao ni timu kubwa. Al Ahli Tripoli sio timu ndogo. Mimi cha kuongezea ni kusema tu kwamba mashabiki waendelee kutuamini, waendelee kutuamini sisi wachezaji, waendelee kuniamini kwamba kila kitu kinawezekana. Tupo hapa, sisi ndio Simba, tunaendelea kupambana kwa ajili ya